Nashinda kanisani na kazi ya mtu, na kazi hiyo ilikuwa imeachiliwa baraka isiyokuwa kawaida. Yaani ilikuwa nikifika ni kama mlango unafunguka, watu wanamiminika. Watu wakaja wakaniambia, ndugu, tuambie huyo mganga wako unaenda kwake, tukachukua na sisi hiyo dawa. Nikamwambia mganga wangu ni Yesu, kwa sababu Biblia ilikuwa iko wazi. Nikifika ofisini naifungua kwanza, nasoma maandiko machache, afu naiacha ikiwa wazi, mpaka watu walikuwa wanasema hivi hapa ni kanisani. Nina redio langu liko pale, nafungulia nyimbo za Injili. Haleluya. Na nilikuwa naona baraka zinamiminika, na nikifika jioni na hesabu hela mpaka zikanizoea hela kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hela zilianza kunikimbia niliposema sasa nimeitwa ile kazi naacha. Zikanikimbia, zilikuwa zinataka kunikatisha tamaa nisifanye kazi ya Mungu. Kwa sababu nilipofika siku ya wito wa Mungu ulipokuja, nikamwambia brother, tafuta mtu mwingine, mimi nasikia kwenda kumtumikia Mungu. Akanicheka, akaniambia, yaani wewe utakuwa maskini kabisa, unamtumikia Mungu utaishije? Haleluya. Akasema utaishije? Utakufa maskini. Nikamwambia mimi nimesikia wito, kwa hiyo niache niende. Akanisukuma sukuma kweli, lakini nikamwambia mimi naondoka. Nikaacha kazi kabisa. Acha kazi. Na nilipoacha kazi, shetani akaanza kupiga uchumi. Nikajikuta hata shilingi naweza kumaliza siku tatu sijashika hata shilingi 100. Yaani ikawa hali ni ngumu. Akatokea mama mmoja akasema amenunua basi. Akanambia, bwana, mimi nakujua wewe kijana, umekuwa kanisani, ni mtu mzuri, nataka ukasimamie basi langu uwe konda. Inawezekana mimi ningekubali ningekuwa konda sijui. Gari ya kwenda Arusha. Nikasema mimi sitaki, mimi nimeitwa. Hivi wewe kijana akili yako ikoje? Yaani unaitiwa kazi ya hela, alafu unasema umeitwa na Mungu. Utakula nini? Maisha wenzako kwanza wanatafuta hela, wakisha kaa vizuri kihela ndio waingie kwenye kumtumikia Mungu. Nikamwambia mimi sitaki. Akanicheka kweli. Na mimi nikamwambia wewe nicheke tu. Lakini namshukuru Mungu leo lile basi lake limekufa, halipo. Mimi naendelea na injili. Mwingine akaniambia wewe utakuwa ombaomba. Na hivi tunavyoongea aliyekuwa ananitukana kama atakuwa ombaomba, yeye ndio ombaomba, ananiomba hata vocha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajajenga kwake, mimi nimejenga kwangu. Kwa ukijua hii siri ambayo nakueleza, mtu wa Mungu, Bwana atakuinua sana. Yusufu aliinuliwa sana kwa sababu alijua hii siri. Aliweka bidii. Swala la Mungu hakuliweka liwe la mwisho. Nyakati tulizo nazo, watu wengi maswala ya Mungu wanayaweka ya mwisho. Hata kama ni sadaka, anatoa ile ya mwisho baada ya kumaliza matumizi yake yote, ile change pengine imebaki, na anasema hii ndio ya sadaka. Ila nikwambie, Mungu awe nafasi ya kwanza. Yaani kile kitu bora kiwe ndio Mungu ndio first. Sawa? Yaani ukimweka Mungu akawa namba moja kwenye maisha yako, hautaingia kwenye changamoto fulani na ukashindwa kushinda. Nilikuwa namwambia mzee wangu Mihambo kwamba ukimtumikia Mungu ziko neema nyingi tu utaziona. Kuna milango utaona tu inafunguka, inafanyika wepesi, kwa sababu Mungu anajua wewe ni faida kwake. Yaani wewe kwenye ufalme wake unaingiza faida. Lakini Mungu akiona yeye umempaki kwako, amekuwa kama spare tire. Kienda utakuta kuna yale magari mazuri yale magari kuna tairi zinakaa kule nyuma. Hata yale magari ya watalii utaona kule nyuma kuna tairi mbili zimefungwa kule, zile ni spare. Kama gari itasafiri vizuri mpaka inarudi, unakuta zile tairi zimetulia tu. Lakini siku ikipata breakdown ndio unakuta ile tairi zinaanza kufanya kazi. Ngoja nikwambie, Mungu asiwe wa breakdown. Yaani isifike mahali Mungu anapata nafasi kwako wakati umeishiwa, oil imeisha, ndio unasema hapa Bwana aingilie kati. Kila kitu kimekaa ndivyo sivyo, maisha yamekorogeka. Ndio unaona sasa mtu anasema mimi Niko kwenye maombi, nampenda Yesu, Bwana Yesu Bwana, kwa sababu kuna vitu vimefanya nini? Vimekutaiti. Mungu anataka ukiwa hujataitiwa, hapo ndipo anapokutaka. Wakati ukiwa uko huru, anasema nakuhitaji na nguvu zake. Yaani Mungu hahitaji mtu ambaye ameshaishiwa nguvu, ndio anasema sasa namtafuta Mungu.